Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibia katika chaneli yetu Alhabibysheikhyahya inakutangazia moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mada ya leo mezani, zijue ishara zako. Zitambue baadhi ya ishara ambazo zinakuwa zikikutokea ama ukiziona. Je, zinaashiria nini? Maisha ya mwanadamu ambavyo kaumbwa, shughuli zake zinaambatana na mambo ya kiroho ama mambo ya ghaibu yasiyoonekana, na haya mambo yasiyoonekana huwa yanatoa dalili. Hata kifo cha mtu huwa hata mtu kama anakufa huwa anakuwa anaonesha dalili. Kwa hiyo haya yote yapaswa sisi kama walimu tuwaeleze nyinyi ambao mnatufuatilia muweze kufahamu hizi ishara zinamaanisha nini. Miongoni mwa jambo kubwa ambalo limekuwa likiwatesa watu ni swala la kuwa na ufahamu mdogo, ufahamu finyu kuhusiana na mambo mazima ya jadi, mila, asili, swala zima la mizimu limekaaje? Kwa sababu ukishindwa kulielewa, ukishindwa kuitambua jadi yako vile inavyopaswa, utashindwa kufungua rohani wako, utashindwa kuwa siratul mustaqima, kwa sababu mila haitupwi kwa kisingizio cha dini. Mila haitupwi kwa kisingizio cha usasa kwamba teknolojia zimekuwa kubwa, mambo unajua hatuyahitaji. Lakini mila haitupwi kwa kujifanya wewe wa mjini ama msomi sana. Mila zinaheshimiwa na mila zinarekebishwa. Kama ni mbovu zinahusishwa na ushirikina zinarekebishwa, lakini mila haiachwi. Hasa yafuatayo ni miongoni ya yale ambayo ukiyaona wewe ni dalili zenye kutujuza ama kukujuzisha. Utakapoyaona basi fahamu inabidi ufanye mila na ufanye kitu gani. Kutaanza kwa upande wa jadi na upande wa mila. Ndugu zanguni, nyoka ni ana uhusiano mkubwa sana na mambo ya tiba na mambo ya jadi na mambo ya mizimu na mambo ya tamaduni. Nyoka ana uhusiano mkubwa sana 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 sana, na ndio maana hata pana maradhi mengine tiba yake ni nyoka. Tiba yake ni nyoka. Nyoka ana uhusiano mkubwa sana na mambo ya kimila na mambo ya kijadi. Mfano, unapomuona nyoka mweusi, nyoka mweusi hajakung'ata, na kumuona, tunapozungumzia kumuona, inategemeza kumuona sehemu ambazo haukutarajia kumuona nyoka. Sawa sawa na nyoka unamuona anapita katika juu ya bati, nyoka mweusi, au kwenye paa, yani ghafla tu, yani au anakupitia ghafla tu, hakung'ati, unamuona tu anapita au anakimbia. Tena huo wanatembea taratibu hao nyoka wenye hizi ishara. Nyoka mweusi, basi tambua pana uchawi unakufuatilia, pana sihiri, na hiyo sihiri inatokana na ndugu yako ambaye anahusiana na masala ya ukoo. Manake ni kama uchawi, ni kupigana vita kiukoo, kifamilia. Pana uchawi unakunyemelea, ama pana ndugu yako wa karibu anakufanyia uchawi biiznil Maula. Akitaka Mungu utakufika. Kuna ndugu yako anakufanyia uchawi, toka nitoke, ndugu yako kabisa. Hii ni ishara endapo utaota nyoka mweusi. Sio utaota, utamuona nyoka mweusi, lakini hata kumuota na hata kumuona ni ishara zenye kuashiria kwamba unafanyiwa uchawi, unarogwa, na anayekuroga ni mtu katika family yenu, ni mtu katika ukoo wa kwenu. Lakini hapo hapo ikiambatanika ama ukamuona ama ukamuota nyoka wa rangi ya kijani ama nyoka wa rangi ya kijani ukamuota ama ukamuona ama ukakutana naye au akakushika au akakutembelea kwenye miguu, basi hii ni ishara ya kwamba mizimu ya kwenu, hasa mzimu wa mama yako, haswa mzimu wa mama yako au mzimu wa upande wa kikeni, Kwa mama yako ama kwa bibi yako uko pamoja na wewe, manake unakuprotect kwa hizi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana unafuatiliwa na ushenzi, pana ndugu wanataka kukuroga au pana uchawi umetegeshewa, lakini mizimu ya kwenu haswa upande wa mama yako. Sisemi kama upande wa baba uhusiki, ukiona huyu nyoka wa kijani ama ukimwota unahusika, lakini hapa nazungumzia haswat kwa mama yako. Maana yake mizimu iko pamoja na wewe na itakulinda na inakuahidi itakuprotect moja kwa moja. Kwa so kila ukiwaona hawa viumbe wewe unakimbilia kuwaua tu. Jamani, lete fimbo, lete nini. Nyingine ni miongoni mwa isharati. Na utakuta sengine unamuona huyo nyoka alafu anapotea katika mazingira ya kutatanisha, anabakia na woga. Ukimtafuta kitandani hayupo, chini ya kochi hayupo, kabatini hayupo. Hizo ni ishara tu. Na miongoni mwa nyoka ambao tunaamini ni walezi, nyoka kitiba, nyoka wa kijani, nyoka mlezi, tunamuita nyoka mama, na ndio maana huwa hang'ati mpaka umbuguzi umkanyage, tena umkanyage sana aumie. Lakini waweza ukalala naye nyoka wa kijani, hata ukimwona ndani achana naye, hana time ya kumng'ata mtu, hanaga time ya kumng'ata mtu. Ni nyoka mwenye urafiki na hawa viumbe wa kibinadamu, ni nyoka mwenye asili. Ndio maana hata katika mambo ya serikali utaona wakimweka nyoka katika masuala ya kutangaza madawa manini. Nyoka anahusika mkubwa katika tiba, lakini anahusika mkubwa katika msaada. Na naweza nikasema hata kati ya nyoka na paka, paka anatumika vibaya, lakini nyoka anatumika vizuri. Ndio maana mimi naona pana nyoka ambao wanaotumwa wakawaletee maji ya kimila. Nyoka anashika maji chungu, anachota maji kupitia mkia, anawapa watu, anawafanyia mila na jadi. Kwa hizi ishara na dalili za kumuona nyoka ni ishara zenye kuhusisha masala ya kijadi. Lakini ishara zifuatazo nazo pia zinahusisha masala ya kijadi. Hatusemi nyoka tu au tukasema vitambaa vyeusi, vyekundu, vyeupe. Kwa nini tuzungumzie haya? Na kati ya elimu bahari, elimu ni bahari. Lakini hata kupiga kwa sikio, haya masikio huwa huashiria mambo hivyo. Ukiona masikio yote mawili yanapiga ama yanavuma, mfumo wa kuvuma kama vile upepo wind, basi moja kwa moja tambua ni unapewa hadhari, unatahadharishwa na mizimu ya kiroho, unatahadharishwa na masala ya kijadi ya kwamba ujihadhari. Yawezekana watu wanaokuzunguka hawako vizuri, hawa watu si ndugu zako, amna undugu, pengine mkeo, pengine mumeo, pengine mwanao, pengine bosi wako ama rafiki yako, friend wa karibu. Tambua kabisa kwamba unatahadharishwa kwamba pana vuguvugu la uvumo, aidha pana mtu anakupakaza ubaya, anakusengenya, anakusemea kwa watu mambo ambayo hata hukuwahi kuyafanya. Yani ni very too much. Yani unajua kuna ule uongo, mtu anasema uongo from nowhere, yani anazungumza uongo tu simple simple. Lakini ukiona masikio mawili yanavuma, manake mtu anazungumza uongo amepita wima. Yani kakuzungumzia uongo mpaka ungongo, samani si urongo hivyo, ni ungongo, ni ungongo uliopitiliza kwa kusemea maneno ya unafiki na ya umbea. Lakini pia kama kukuroga mtu ni anakuroga uchawi wa uhakika. Ukiona masikio yakivuma haya yote mawili. Kadhalika hata ukiona sikio la kushoto likivuma ama likipiga pa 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 pa, sikio la kushoto likivuma, manake unaambiwa uzisikilize hisia zako, ama pana ndoto unaota wewe unaipuuza, na ndoto hii inahusishwa na masala ya jadi, manake unapewa taarifa kutoka kwenu ama kwa mabibi zako waliokufa ama kwa mashangazi zako, wanakupa taarifa katika ndoto, wewe unazipuuza. Ama na ishara nyingine tuzipate katika ndoto tu ikhwana, hata ishara nyingine tunazipata katika maisha tu ya kawaida. Yaani pana maisha tu ya kawaida, wewe unaona mambo, majibu unajibiwa majibu fulani hivi na mpenzi au nini. Yaani kuna vitu vingine mtu anaweza akakujibu kumbe anakufunza na yeye hajui ikhwana.
Lakini hata YouTube wapita wamkuta shehe asema hivi, Alhabibi asema hivi, ni ishara hizo wapewa. Hasa ikiwa wazipuuza, unapigwa na lile sikio la kushoto linapiga, linadunda kama ngoma, lengo na makusudio kwamba wewe husikii haya ambayo unaweza kuambiwa au mpaka yakukute. Lakini kadhalika litakapopiga na sikio la kushoto, la kulia chini, linapiga sikio la kulia ta ta ta. Lakini pia hii yaweza kuashiria kwamba umepotoka. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha, pengine ulikuwa ukiswali kiamu laili umeacha, pengine mwenzangu saa umepindukia kwenye kuzini sana, unaweza ukazini ukateleza, kusema nimeteleza, wallahi nimezidiwa. Hata pana yule ambaye amegeuza ni kibarua chake, yani wala yeye haoni shaka. Hasa mwingine inawezekana Allah anakupa ukumbusho wa kupiga sikio lako kwa upande wa kulia, yenye manake unapata fadhakir, unapata ile unakumbushwa. Mungu anakukumbusha, anakupiga sikio uzinduke. Au saa nyingine unapiga uoe ama uanze kuswali, au pengine miongoni mwa kadari zako kubwa kubwa ziko jirani. Pana wengine wameandikiwa kwamba akifika miaka 30 apofoke, haishi katika upofu mpaka kufa. Naomba Mwenyezi Mungu atulinde dhidi ya hilo. Kwa hiyo sasa unapigizwa ngoma kwamba kama ziko amali zifanye. Pana mwingine ameandikiwa akifika miaka 40 uume wake hautofanya kazi tena au hatozaa tena. So unakumbushwa hizi ishara, unakumbushwa. Maana pana wengine maisha yao yanaenda vice versa. Atakwambia mimi saizi muda wa kuoa bado, na ukiangalia umri umefika na wadada wanamsumbua akipita. Lakini pia kuna mwingine atakwambia mimi saizi sijengi. Ukiangalia na familia kibao anamtegemea na uwezo wa kujenga anao. Kwa hiyo hizi ngoma kupiga katika upande wa kulia katika sikio ni kukukumbusha mambo ya kisheria, mambo ya wajibu, mambo ya kadari yasiyoepukika. Kwa hiyo ujenge imani yako, ujenge itikadi yako katika kuyaendea na katika kuyapokea. Ni mimi mwalimu wako Alhabibi, mwanafunzi wako Alhabibi Yahya At-Tanzani, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.